Biblia ni kama mzigo tu, tumbo mzigo.
Hawa vijana si ndio nimewasaidia asubuhi na walikuwa walemavu.
Wewe si ni paka? Umewezaje kuzungumza?
Ulinifokea sana na kuniambia maneno machafu.
Huyu paka anaongozana na wewe amefuata nini humu ndani?
Mchungaji mchawi.
Binti, nimekuja hapa kukamilisha ahadi yangu na kukamilisha azima yangu kama nilivyokuahidi. Nimekitoa kitu kibaya kwenye mwili wa dada yako na nimekihamishia kwa mama yako mdogo, lakini nimeusimamisha muda. Hawa watakavyotoka kwenye kifungo chao watasahau kila kitu kuhusu hili tukio, hawatokumbuka kama mimi nilikuja hapa. Na dada yako atarudisha upendo wake wa siku zote, na mama yako mdogo atakupenda sana kuliko mwanzo. Lakini utakuwa na kazi moja ya kuifanya. Mama yako mdogo atamchukia sana dada yako, na ninajua wewe unampenda sana dada yako. Sasa wewe ndio kumsaidia dada yako ili apendwe na mama mdogo wako kama wewe unavyopendwa. Mimi nina kazi nyingi za kufanya, naenda kupambana na mchungaji. Hii kazi nakuachia wewe, lakini ili uishinde, hakikisha huo unakuja sehemu ya zoezi nikufundishe namna kutumia nguvu zako. Wakitoka hapa watakuwa watu tofauti kabisa na uliowazoea. Hakikisha unamdhibiti mama yako mdogo na uhakikishe unambadilisha arudi kwenye imani ya kweli, amrudie Mungu wake. Najua Mungu ameutawala moyo wako, basi badilisha familia yako iwe na busara kama zako. Kwa heri binti. Ukipatwa tatizo usisite kuniita, natembea na wewe popote kwenye shida. Kwa heri.
Oh, well done. Kumbe kinafanya kazi. Wewe wakati unang'amua njia moja, si tuna njia saba. Ngoja nikushawishi, nikutoe hapa ndani. Pole sana mke wangu, Ninaona jinsi tumbo linavyokusumbua, lakini hii ni hali ya kawaida tu, kwa sababu mimba za kwanza zinasumbua sana. Lakini tusibweteke, ngoja nije nikupeleke medical check up, tukaangalia ni nini ambacho kinasumbua. Umenielewa mke wangu? Basi sawa, wewe kwa kuwa tumbo linasumbua, ngoja mimi nikajipelekee maji ya kuoga sasa.
Mwanangu.
Chiriku mdogo wangu.
We, mwachie mwanangu. Unajifanya mapenzi ya kweli, mnafiki tu. Mwanangu njoo kwanza, ajue una njaa, muda mrefu hujala. Njoo mwanangu.
MCHUNGAJI MCHAWI.
Sasa imekaaje? Mama mdogo, inawezekana vipi? Mbona amebadilika ghafla? Kuna nini kimejificha?
MCHUNGAJI MCHAWI.
Fisiraba tajiri ya kitaa yuko na
kipofu wa mtaa.
Sasa je, hii mara ya kwanza tu tumepiga hela, na ndio maana kasura kameanza kunawiri. Ndio maana mabosi waga wananawiri. Kumbe shida au tatizo kuu ni pesa kuwa nazo. Umelioneje hili jambo letu?
Ni idea nzuri sana kaka, lakini tuwe makini. Vipi kama akija kujua sisi ni wazima afu tunajifanya ni walemavu? Kumbuka mimi naweza kukimbia, wewe je?
Achana nao. Tutajua namna gani ya kuwakwepa hiyo siku ikitokea. Alafu wewe hela zako usiwe na tamaa ya kuja kwenye engo yangu, kwa sababu pesa nazotumia mimi ni huku, na wewe tulielewana kabisa kwamba ukipata pesa ubadilishe hizi. Unanielewa?
Ni vizuri sana kaka. Kwa hiyo tuwe makini sana. Ila pombe sio vitu vyangu. Alafu kuhusu kubadilisha hii jezi, kumbuka hii ndio jezi ya kutafutia hela. Si unaelewa kabisa?
Kweli eh? Una akili.
Hawa vijana si ndio nimewasaidia asubuhi, na walikuwa walemavu, lakini sasa hivi ni wazima.
Nimeona vibaya.
Nyamiti. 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 Nimesikia sauti inaniita na ni sauti yangu. Wewe ni nani unayetumia sauti yangu na kwa nini unaniita? Mimi ni mfano wako. Nimekuja hapa kwa lengo moja, kukusaidia wewe. Lakini leo nimekuja kwenye maumbile ya kutisha. Tafadhali usiniogope. Naomba nikijitokeza unisikilize ili nikutoe kwenye mtihani wako. Sawa. Kama wewe ni mtu mwema kwangu, basi jitokeze.
Kuna jambo nimekaa nalo muda mrefu sana. Nilikuwa nawasubiria tu mwepo wote. Lakini najua hili jambo halikuhusu kabisa mwanangu. Ila huyu mpuzi najua ndo linalomuhusu. Wewe takataka, ni nani aliyevunja TV yangu?
Mama mdogo, lakini si nilikwambia.
Mama mdogo, sisi hata hatujui TV alivunja nani, lakini mimi nahisi ilivunjika tu yenyewe.
Mwanangu, wewe tulia. Najua hata hahusiki. Lakini huyu mbwa huyu najua ndo aliyevunja TV yangu. Yaani wewe umeshindwa kuishi hapa kwa amani, unaamua sasa kuvunja mpaka na vitu vyangu humu ndani. Ni vya babako, alivinunua babako. Au labda kwa sababu humu ndani wangu unaishi bure, unalala bure, unaoga bure, ndio maana unajitia kiburi, si ndio? Sasa kinachoenda kufuata mbeleni, utaenda uishi huko majalalani. Hapa kwangu huwezi kuishi tena. Halafu ungelijua ninavyokuchukia we mtoto. Hata usingekaa humu ndani, ungetamani hata uhame.
Amna mama mdogo. Hiyo TV labda tu ni nyaya zilijitikisa ikawa imeungua bahati mbaya. Mama mdogo, si hatujaifanya chochote. Mama mdogo, naomba usinifukuze. Mama mdogo, mimi sina pa kuishi. Sina pa kwenda mama mdogo. Chiriku, Chiriku, niombe msamaha mama mdogo. Mimi si hatujafanya chochote.
We mpuzi, unataka kunipanda kichwani, si ndio? Kwa TV humu ndani ilijivunja. Au humu ndani kuna mizimu inavunja TV? Nisikilize kwa umakini wewe. Nataka TV yangu irudi kama ilivyokuwa. Utajua mwenyewe hela unatoa wapi, ukadange, ukajiuze, ukaibe, ila nataka TV yangu irudi. Unanielewa?
Chiriku mwanangu.
Da, Mwenyezi Mungu anisamehe. Naonea huruma sana. Mungu asaidie. Lakini au niliona vibaya. Itakuwa ni njaa zangu. Acha niwahi nyumbani.
Imebaki kidogo tu tufumwe leo, sijui ingekuwaje. Alafu ndio mara ya kwanza ujue hii.
Sema nini? Kuwa makini. Wewe nakushtua mpaka mara tatu umekaa tumesimama kwa wima.
Shida hii hapa. Unajua hii hayo bana inatamanisha mimi kila muda niwe. Wewe usilete mambo yako, nipo kazini hapa. Nikiwa kazini uniheshimu kwa sababu ndo nakutafutia pesa. Mbavu.
Okay, sawa. Usijali. Hiyo ni ajali kazini.
Ah, umejua hiyo? Sisi sio madereva eti tutapata ajali kazini. Hii ni kazi hatari.
Kwa hiyo wewe ndio ulikuwa unatumia sauti yangu? Wewe si ni paka? Umewezaje kuzungumza? Au na wewe ni mfasi wa mjomba umekuja kunimalizia? Hapana. Mimi sio kibaraka wa mjomba wako. Naomba unisikilize Nyamiti, sina muda wa kupoteza. Shika sikio lako nikutoe hapa ndani. Naona nyumba ya mjomba wako ina ulinzi mkubwa sana. Lakini nina wazo, tumsubiri huyo shemeji yake. Anaweza akawa na njia ya kututoa hapa. Wewe, kwanza mimi nishakata tamaa. Mkitaka mnitoe, mkitaka mniache ni sawa tu.
Wewe hata usijali. Nakupenda sana. Na hapa natoka. Ndani ya kutafutia hela ya chips. Ukale, ushibe. Huyu kenge atakula jeuri yake.
Dada, acha kulia dada. Mimi sipendi kukuona wewe ukiwa unalia. Haya yote yataisha. Nakupenda sana dadangu. Nakupenda kuliko kitu chochote. Wewe ndo ndugu yangu uliyebaki. Nakuomba usiende mbali na mimi. Nakuahidi nitakusaidia. Tutamaliza hili. Sawa. Ndugu yangu Chiriku, mama mdogo anachotufanyia sio kitu kizuri. Anatunyanyasa mama mdogo. Bora hata mama yetu angekuwepo na baba pia, angalau na sisi tungepitia malezi ya mama na baba. Na imani leo tungekuwa tunaishi maisha mazuri yenye amani na furaha tele. Kiukweli mdogo wangu, nimemisi sana malezi ya baba. Natamani angalau tumjue baba yetu. Chiriku, natamani nimjue baba hata kesho. Kuna muda natamani niondoke hapa hata kesho, lakini mdogo wangu nashindwa kuamua kwa sababu nakupenda. Wewe ndo ndugu yangu wa pekee kwenye hii dunia. Wewe ndo kila kitu kwangu, mdogo wangu. Nakupenda.
Basi dada, naomba ujikaze. Najua haya yote yataisha dada yangu. Niamini mimi. Mimi nitayamaliza, nitayaweka sawa.
Ehe, mwenzako huyu hapa, namsubiri hapa hapa. Bahati yako wewe umeshakuwa rafiki yangu, sasa ngoja aje leo namgongesha. Ewa, tulia wewe, ndio uliyeniibia hela yangu siku hiyo ukiwa na huyu. Bahati yake huyu aishakuwa rafiki yangu. Sasa nataka hela yangu, usiponipa mama yangu, dunia utaiona chungu. Kwa hiyo sio maneno mengi, naomba hela yangu.
Kaka, usivue samaki baharini kutumia mtumbwi, utaumbuka.
Wewe tutulie, nadai hela yangu afu unaletea kamdoro wewe. Naomba hela.
Huongei, wajitia mgumu wa kuongea. Hapa kwa ofisi ya ba utaongea. Sasa ngoja wewe, hebu nishikilie hii. Shika bana na wewe. Ah. Shika. Wewe. Hi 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 hi. Nakugongesha. Tulia.
Binti, binti, wewe, huyu paka anaongozana na wewe amefuata nini humu ndani?
We koma, mimi sio paka, mimi ni binadamu kama wewe. Alafu dada, wewe si umenisaidia mchana, shemeji yako alikuwa anataka kuniua. Kwa hiyo sasa hivi umenisahau.
Ah, kumbe ni wewe na una uwezo wa kuongea. Aya, hapa ndani umefuata nini?
Siku ya kwanza nilikuomba umsaidie mtu ukakataa, na siku ya pili nilikukuta unataka kufa nikakusaidia, lakini ulivyotoka kuepuka hicho kifo ulinifokea sana na kuniambia maneno machafu. Alafu leo tunakutana tena unataka kunijaribu. Muulize mwenzio ananifahamu. Sikilizeni vijana, mimi si mtu mbaya. Mimi nipo kwenye ardhi yenu hii kusaidia kila mwenye hitaji, lakini huyu mwenzio akili zake za pombe huwa zinampelekea sehemu mbaya. Badilikeni. Najua kazi yenu mnaoifanya, lakini ni kazi hatari sana. Badilikeni kabla ya kufikia kubaya. Fanyeni kazi halali na mwache kazi yenu mara moja.
Naelekea huku, kuna kazi naenda kuifanya, lakini badilikeni. Umali mosi etu mali kasha. Mwe na siku njema.
Jumamosi tumae gasha. Huyu mtu gani huyu? Huyu wapi? Huyu Mkongo eh?
Nilikwambia kumdhibiti huyu ni sana kungoja meli stendi ya mabasi, lakini hukunielewa. Uwe makini basi na wewe.
Jumamosi tumae mpaka nakosea. Okay. Tulikuwa tunaenda wapi? Huku au wapi?
Hebu twende huko basi.
Mimi ni mtu mwema, nimetumwa kumsaidia huyu binti. Nilikuwa naomba ushirikiano wako kwa sababu nimejaribu kumtoa hapa ikashindikana. Nikaamua nikusubiri wewe. Ninaomba kama una njia ufanye tumtoe huyu binti hapa. Tukimtoa kwenye hii nyumba, tukimfikisha nje, na uwezo wa kumfanya kuonekana kwenye macho ya kawaida. Sasa naomba tukiwa tunaitafuta hiyo njia, naomba niishi na nyie mpaka siku tukifanikisha huu mpango.
Eti wewe upo tayari kusaidiwa na huyu paka? Sawa, nitaungana na wewe. Kuanzia sasa tutakuwa timu ya watu watatu. Lakini ili tutoke hapa ndani, tuhakikishe kwamba uchafu wote wa mjomba wake na huyu binti tumeweka hadharani. Hapo ndo tutatoka hapa ndani tukiwa na ushindi mkubwa. Kama mtafata mipango yangu, mi sina upingamizi. Tufanyeni mpango ili tumshinde. Nyamiti, kila siku wanakuambia tutashinda kwa jina la Yesu Kristo. Na huyu ameletwa hapa kwa kusudi la Mwenyezi Mungu. Acha tumsikilize. Huenda akawa sehemu ya ushindi wetu kweli.
Lakini mume wangu, umefanya makosa kunizuia kuchukua Biblia pale ndani, na unajua kabisa ndio ulinzi wangu.
Come on wife. Biblia kitu gani? Huku tunakokwenda Biblia haihitajiki. Tunakwenda medical check up. Tuweke tena na Biblia. Biblia ni kama mzigo tu, tumbo mzigo. Tutabeba mizigo mingapi sasa kwenye safari moja?
Dada, hivi ile siri ya yule mchungaji tuliyemwona siku ile haujamwambia mtu yeyote?
Usijali mdogo wangu, hamna mtu yoyote niliyemwambia. Naelewa na najua nakupenda sana mdogo wangu. Asante dada yangu, na kama hujamwambia mtu yeyote basi itakuwa vizuri. Naomba usimwambie mtu yeyote. Si unakumbuka kwa yule mchungaji alituambia kuwa tukisema atatuua. Kwa usijaribu kabisa hata kumwambia mama mdogo, sawa? Hii siri ni kubwa.
Nimesikia kila kitu. Niambieni, ni siri gani hiyo mnaonificha? Tena haswa wewe. Ni siri gani unaonificha wewe?
Hamna mama mdogo, si hatujaongea siri yoyote. Hamna kitu. Hamna kitu mama mdogo tunachokijua.
Mwanangu, wewe najua hamna ambacho unaweza ukanificha. Unaweza ukaniambia kila kitu. Lakini huyu ngedere poli huyu ndo anajua kila kitu. Haya wewe, ni siri gani hiyo unaonificha mimi?
Kutokana na hali ulionao mke wangu, acha nifate gari. Alafu mke wangu usinune bana. Si unajua nakupenda sana eh? Relax. Nakuja.
Au unataka kuniua? Kuna mpango umenitengenezea, si ndio? Ndio unaficha siri. Haya, niambie kabla sijakufanya kitu kibaya. Sema. Utaniambia au utaendelea kutikisa kichwa chako nikukate makofi sasa hivi? Huwezi kusema kwa hiari yako, si ndio? Huwezi. Haya, utasema hautasema? Utasema hautasema? Mpuzi mkubwa wewe. Yaani unakaa ndani mwangu, unaishi bure, unajaza choo, halafu bado unatengeneza siri ambayo mimi unanificha, si ndio? Naomba unisikilize kwa makini. Hii sura ukiiona, fanya kama umeona jeneza. Mimi sio wa kuchezea. Mimi ndo mamako mdogo Mwasi. Na ukicheza vibaya, nishakwambia humu ndani patakuwa pachungu. Utasema hautasema?
Mama mdogo, mimi nakuomba usimpige dada, mimi najisikia vibaya. Ni kweli mama mdogo, unapenda kunionea, mimi sijui chochote.
Unanipigia kelele. Unanipigia makelele. Na kuonea, ukitaka usionewe hama humu ndani. Kaolewe huko uishi kwa mume wako. Afu tuone kama hautaonewa. Mpuzi mkubwa wewe.
Tafadhali usirudie kumpiga dada, mimi najisikia vibaya.
Mwanangu, najua wewe hausikii kabisa.
Na wala huwezi kuwa kwenye hili kosa. Lakini huyu dadako mpuzi mpuzi, kichwa kimekujaa maji, mshenzi wewe. Kwanza bado na kosa langu kuhusu TV yangu, lakini bado unazidi kunivuruga. Sasa nataka nikuonyeshe, na nikitoka hapa TV yangu nikute ikiwa nzima. Nataka nikupe funzo ambalo kwenye maisha yako yote hutakaa ukanisahau. Usipige!
Mungu anakupa unachostahili, hakupi unachotaka. Yeah. Wamepewa vipawa watu, wamepewa vibali, wanatumia vibaya, amewateka mwovu mbaya. Wanatenda miujiza ya uongo, wanaishi maisha ya uongo, wanatoa ndugu zao kama hongo, waaminike na watu. Mchungaji mchawi, mchungaji mchawi, mchawi, oh yeah. Anawatoa kafara ndugu zake, mchawi, mchungaji wafanikiwe, amewatoa kafara waumini kwa shetani abarikiwe. Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea. Siku za mwisho manabii wa uongo watatokea.